Bana bamayi khwakobole muse yaba khale abele omwana wowo nayenyile omwana womundu nakenyile khubeya nakenyile khuyila abele owana ekhafu okhola bukhwe wayila chikhafu nalafu bakhuwelesya omukhana oyo yaba nomumenye mumilembe aba mwakholile bukhwe. Bana bamayi nga nekhwimila anano khuri khulenyanga chikhafu, khulenyanga bukhwe. Bana bamayi efwe abasina ewewe hinakho uba.
TYB.
Eno wasalati ungalini chana chilomo, eno wasalati ungalini chana chilomo. Musanyi wase sobona wenyile omwana wange papa umbe.
Na mwana wa mumwe ndaikanagia na nja ndĩtagĩrwo mũgwekomeire ũnjogokerere na ndũkanyimie njoke kĩmenyagwo nĩ mwene.
Mwenda kũhutia. Ũka. Ndingĩhota. Nĩkĩ gĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine? Nĩkĩ gĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine? Kaba ngũre mũtu. Cukari ũkanyuo nĩ ciana. Na mimi ni mzabibu.
Cheza, cheza, chini, chini, chini. Cherembo teta, ayawe. Cherembo teta we, sweet ai. Cherembo teta. Cherembo teta, ayawe. Cherembo teta we, sweet ai. Cherembo teta. Inang'ara tumdo, iman we. Inang'ara tumdo we, sweet ai. Inang'ara tumdo. Inang'ara tumdo, iman we. Inang'ara tumdo we, sweet ai. Inang'ara tumdo. Kitu kali tum, iman we. Kitu kali tumdo we, sweet mwah. Kitu kali tumdo. Kitu kali tum, iman we. Kitu kali tumdo we, sweet mwah. Kitu kali tumdo. Meta meta sherehe kamili. Meta meta sherehe we, sweet mwah. Meta meta sherehe. Meta meta sherehe. Meta meta sherehe we, sweet mwah. Meta meta sherehe. Iberuro tumdo. Iberuro tumdo we, sweet mwah. Iberuro tumdo. Iberuro tumdo. Iberuro tumdo we, sweet mwah. Iberuro tumdo.
Twende. Tunaingia polepole hivyo jameni. DJ, leta Luhya. Leta Luhya DJ. Leta DJ. Hapo tumebadili tena. Jameni, kama mabeka hapo kidogo. Kama ulibarikiwa na mabeka jameni, twende.
Yes.
Hey.
Wasalati bana befwe. Bana bamayi khwakobole muse.
Sioni watu wa mabeka jameni, watu wa mabeka, watu wa mabeka. Gusa, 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 gusa.
Ekenyile khubeya, ekenyile khuyila. Abele wane khafu.
Wewe pokea wageni, pokea wageni jameni.
Alafu bakhuweleza.
Chezea wageni bwana. Uko nini?
Mumilembe. Aba mwakholile.
Kula dance, kula dance, kula dance, kula dance.
Bana bamayi.
Wewe.
Bana bamayi.
Wapi vigelegele?
Wewe.
Hey. Kula dance, kula dance, kula dance, kula dance. Mambo imechemuka sasa. Hey. Weka kikoi Wapi ujuzi wa dansi? Twende. Wapi dansi ya wageni wewe? Tuone DJ. DJ, tuone. Tuone DJ. Umebarikiwa na Beka jameni na utingiki. Twende.
Twende kazi. Mapenzi ndio kati ya si bana befwe.
Wewe.
Mwanamke unapendwa.
Hey.
Mwanamke unapendwa.
Wapi nduru?
Mwanamke ni mrembo. Mwanamke ni mrembo.
Jameni.
Kumoyo kuwenyanga. Emi kumoyo kuwenya.
Wewe.
Mai kumoyo kuwenya. Ewe sweetie kumoyo kuwenyanga. Naomba unipende mi.
Karibisha wageni, karibisha wageni jameni.
Mama unipende mi.
Karibisha wageni, karibisha wageni. Hey. Hey. Twende. Jameni. Unaona wageni wetu vile wamefurahia jameni? Eh? Wapi nduru wewe? Moto wa kuotea mbali wewe. Ai, sha, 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 sha. Selector. Pole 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 jameni. Tunawapenda sana jameni. Wageni wetu tunawapenda jameni. Karibuni sana. Tuone DJ.
Webuye International. Ulapanga chiwaya mbaya sana. Nobona bana befu. Wanindi, wanindi, iwe wanindi. Seberanga bulala. Wanindi, wanindi, iwe wanindi. Seberanga bulala. Abanga chingano checho, iwe wanindi.
Ni kukula dansi, ni kukula dansi jameni.
Ninamkaribisha hapa Webuye. Nitaanza introduction kidogo. Hapa mahali mlipo panaitwa Webuye, ambayo iko katika Bungoma County, na hii ni sub county ya Webuye. Bana beru mulembe. Mulembe khandi. Sasa jamii hii imetoka upande wa Maragoli, lakini sisi hapa ni wanunuzi wakazi wa hapa. Maragoli hatuendi tena, tuko hapa. Ninataka tu kuwakaribisha na kusema poleni kwa safari mrefu, na sababu kila wakati msichana wetu anapokuja hapa, naona yu na afya mzuri, na ninashukuru sana kwa ile ulinzi mnampatia huko. Kwa hivyo muendelee kumlinda vyema. Nataka kushukuru pia kwa sababu si jambo rahisi mtu kukumbuka mahali ametoa mpenzi wake, lakini nyinyi mmefanya heshima kubwa kusema kwamba tunataka kuangalia mahali wazazi wa mtoto huyu walitoka, ili tuweze kutengeneza ukoo uzidi kuwa ukoo mzuri. Namshukuru sana kwa jambo hilo, si watu wengi wanafanya jambo hilo. Nataka
Efwe Abasina, Ewewe ino ino uba
TYB.
Eno wasalati ungalini jana chilomo. Eno wasalati ungalini jana chilomo. Musanyi wase sobona wenyira omwana wange. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange. Sani wase umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange. Sani wase umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange. Sakwa umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana wange you know. Papa umbe ng'ombe nase kuwe omukhana you know. Papa umbe ng'ombe nase kuwe omwana you know. Papa umbe ng'ombe nase kuwe omukhana you know. Sakwa umbe ng'ombe nase kuwe balebe bange. Sakwa umbe ng'ombe nase kuwe omwana you know. Sakwa umbe ng'ombe nase kuwe omwana you know. Papa umbe ng'ombe nase kuwe omwana you know.
Solo mwana mkatumi nakhuli nende Salati.
Baba atawapokelea, mzee anawapokelea, anawapokelea. Karibuni sana, karibuni sana. Kujeni tu, hata msimame hapa mpige picha kidogo tu kwa ajili ya picha, kwa ajili ya picha. Dakika 2 tu kwa ajili ya picha, kujeni msimame hapa. Karibuni tu, ingieni tu, ingieni, ingieni kwa ajili ya picha. DJ subiri, DJ kwa ajili ya picha, msimame hapa mpigwe picha moja. Msimame hapa mpigwe picha.
Asante sana. Hiyo ni ishara kwamba wameelewana, wamekubaliana na wamekubalika katika boma hili. Asante sana. Wenyeji pia wapige makofi, wageni wanapiga makofi zaidi ya wenyeji. Asante, asante sana. Haya, angalia kwa ajili ya picha.
Yayenyile omwana womundu, yakenyile khubeya, yakenyile khuyila, abele owana ekhafu, okhola bukhwe, wayila chikhafu, nalafu bakhuwelesya omukhana oyo, yaba nomumenye mumilembe, aba mwakholile bukhwe. Bana bamayi nga nekhwimila anano khuri
Haya, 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 kwa pamoja tucheze polepole kuingia kwenye hema.
khulenyanga chikhafu, khulenyanga bukhwe.
Watakapoingia kwenye hema,
Bana ba
wenyeji, wageni wanaenda kuketi kwenye hema.
TYB.
Wenyeji mwapokelea wageni.
eno wasala ngalini jana chilomo. Eno wasala ngalini jana chilomo. Musanyi wase sobona wenyile omwana wange. Papa umbe ng'ombe nase kuwo mwana. Papa umbe ng'ombe nase.
Stano George, alafu na pastor. Hivyo ndio umepanga. Asante ha. Pole pole, chukua kwa niaba ya auntie. DJ anachukua kwa niaba ya auntie
Picha, nipigie lakini
George, alafu George atafuatiwa na Stano.
picha.
Sheila amekula ya maanti pia. Asante Sheila, alafu tutapata mama. Mama sasa aje. Asante sana. Sasa wazee wanapokea haki yao kwa ajili ya kulea mtoto na kuchunga msichana. Wanapewa bahasha yao. Asante, makofi, makofi. Asante. Very nice. The final ceremony itahitaji shangwe na vigelegele. Tunapewa maelekezo hapo.
Wazee kwanza, alafu baba atakuwa blanketi ya baba.
Wamekupea bahasha wazee.
Haya, wazee kwanza mtachukua bahasha kabla ya hii zawadi ambayo inafunguliwa hapa. So tuwe tu watulivu. Tuwe tu watulivu.
Wazee, picha mzuri ya mzee. Tafadhali. Makofi.
Haya, shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hiyo ni very special. Haya ni maagano ambayo
Mzee, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo mzee. Furahia mtoto wako bwana. Kila kidogo mzee.
Makofi mama akiongezwa kitu. Hao wakwe ni wazuri, wanaleta na wanaanza kuongeza. Haya, shangwe na vigelegele kwa sababu wataongeza nyingine. Wataongeza nyingine. The more mnafurahia, the more mnaongezwa. Asante sana. Haya, wanapoketi chini. Haya, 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 ndio yule. Haya, asante. Naona mashemeji wamesimama tayari kumpokelea. Pia wale unaona wamerembeka zaidi. Ndio tuna identify mrembo pale. Irene amerembeka kweli kweli, na mavazi mazuri, amedekoretiwa Kiarabu Kiarabu hivi. Asante, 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 burudani, burudani. Ameandamana na dada zake, anti zake, atapokelewa na mashemeji. Ama ni kama anaenda, anaweza kuwa na confusion. Chunge.
Wanatoroka. Haya, naona wametuma security. Wale mko mbele, tunataka kila kitu kionekane vizuri.
Mwanamke unapendwa, mwanamke unapendwa, mwanamke ni urembo, mwanamke ni urembo. Umwoyo kumwenyanga,
Ona hiyo smile, ona hiyo smile.
kumwenyanga, kumwenyanga, kumwenyanga. Naomba unipende mimi, naomba unipende mimi.
Ona mama, auntie za kijana wamekataa aende tu.
Unipende mimi.
Hawataki aende. Makofi, shangwe na vigelegele. Dance, dance hapa. Mpe cameraman nafasi. Haya. Msonge tu, leta hapa nje ya hema kidogo kwa dakika 10 hivi. Msonge tu, mwape nafasi, mwape nafasi. Usiingilie. Usiingilie hayo mapenzi. Yaani huyu msichana ni kutu, msichana ni kutu, msichana ni kutu. Ni pata. Naona wengine wanaangalia kwa madaha. Dance, msimuonee wivu. Wenyeji wako wapi? Nimeona wenyeji wamepotea. Nimeona wenyeji wamepotea. Mkinyang'anywa msichana mtakufa. Taratibu, taratibu. Taratibu. Haya, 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 haya. Mama ya msichana, mama ya msichana, mama ya msichana na join them, join them. Baba ako wapi? Niletee baba. Baba ya msichana na mama ya msichana, muwape nafasi hapo katikati. Wazazi wa sehemu zote mbili. Yaani baba alienda missing. Haya. Coordinator, pass. Hivyo tucheze tu bandi. Bas. Asante sana, asante sana, asante sana. 5 minutes. The next 5 minutes. Akina mama, nani anajua uchungu wa mtoto? Akina mama, nani anajua uchungu wa mtoto? Huo wimbo unamaanisha nini kwa mashemeji? Haya, pole pole mkiwapeleka kuketi. Haya. Shike tu pole pole hivyo. Haya, tuje, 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 tuje. Cameraman aje huku. Mpe cameraman nafasi. Haya. Wanaenda kuketi. Kanisa likiwa tayari. Haya, wape ya Kikuyu kidogo, wape ya Murima kidogo wanapoenda kuketi. Ya Murima, ya Murima wanapoenda kuketi pole pole. Wamejinyakulia. Ya Murima, ya Murima. Ya Murima wanapoenda kuketi na mrembo yao.
Shinda. Hii ni ushindi upande wao. Ni ushindi upande wao.
Wakire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra.
Asante, wanakwenda kuketi.
Moria kana niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa.
Sehemu inayofuata.
Mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara.
Akhana esichongo, akhana swekhe, akhana sindu butswa. Yanza welinde mama, wechunge nende abandu bokhusaba. Yanza welinde mama, wechunge nende abandu batama. Yanza uninde nanjelele Titi Kalondo. Yanza uninde nanjelele Titi Kalondo. Faida.
Faida, omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanza omudara khukato, omudara khupango, omudara khubwaba. Numisa khupesimu, I swear, unange khuwe bindu, I swear. Numisa khupesimu, I love you, unange khuwe bindu, I love you. Manyile ndakhulekha mwitala, namaparo kanyasinga. Manyile ndakhulekha mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa khupesimu, unange khuwe bindu.
Mama wanje wayanza khusolo, papa wanje wayanza khusinyikha, nyakhusala wayanza khusolo, nyakhufiti wayanza
Kwa niaba ya mchungaji wetu mkuu anaitwa Absalom ambaye ako na mission Uganda, alisafiri, tumewasiliana jana, walikuwa wamefika Uganda. Kwa hivyo wako kwa mission huko, anaendeleza kazi ya Bwana. Kwa hivyo ninaposimama hapa, pasipo na kwenda mambo mengi, nataka kuwaenzi wote ambao marafiki wetu wa kutoka pande ile ingine. Karibu sana Western, karibu sana Webuye, tunawapenda. Mimi binafsi ninawaenzi sana. Hata saa hizi niko katika ile chuo, kuna rafiki ambaye ako hapa kwa hapa na mimi ananifunza lugha yenu, ninakipenda. Kwa hivyo ndugu, nakukaribisha na moyo wangu wote.
Ya kwamba Yesu lazima atimilize mapenzi ya Baba. Ya kwamba Yesu alipoalikwa katika harusini, nina uhakika kabisa na ninayo imani harusi yenu imeanza siku ya leo. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka mwisho. Ya kwamba kila ambacho tunachokipanda mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo hakuna wa kuking'oa. Maana Yesu akasema ya kwamba hakuna atakayeking'oa kila ambacho Baba Mwenyezi Mungu amekipanda. Kwa hivyo mchana wa leo, mama wa Yesu akiwaambia wanafunzi na wale wachakazi waliokuwa karibu na Yesu ya kwamba msihofu, ya kwamba divai imeisha. Ndivyo itakavyoanza kuongezeka. Bora tu mfanye jinsi anavyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo ninasema ya kwamba utakaposikia sauti hii, fanya vile mtumishi wa Mungu anavyowaambia. Wazazi, tusije tukafika mahali tukafikiria ya kwamba labda tulikuwa tunatarajia mtu wa namna fulani, wa hali fulani, wa kimo fulani. Leo hivi sisi tumemuona huyu Eliud, ukaanza kufikiria mambo mengine kuhusu binti wenu, ya kwamba labda huwa hakukaa muda mzuri akafanya uamuzi bora. La hasha, hilo halitakuwa. Si hilo ambalo ninalolishuhudia mchana wa leo. Dada, isiwe ya kwamba labda wale wa upande wa ndugu mlitarajia ya kwamba labda muje huku hivi mupate ya kwamba mambo yawe vile mlivyofikiria, lakini kwa kutazama kwenu mkaona ya kwamba si hivyo. Msije mkaingilia yale ambayo Mungu ameyaweka wazi mchana wa leo dhidi ya huyu dada pale, na jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Na ninaamini ya kwamba hilo ndilo Mungu alilipenda ili mchana wa leo tukaweze kuhimizana nalo. Wapendwa wetu, tutakapokutana siku ingine, tutathibitisha ya kwamba yale ambayo tumeyanena mchana wa leo, kila ambacho Mungu ametupea ruhusa na kibali tukakipanda mchana wa leo, Hicho ndicho kitakachoendeleza mipango hiki mpaka mwisho katika ukamilifu wake, na jina la Bwana litukuzwe. Na Bwana Yesu awabariki, na Bwana abariki andiko lake. Amen. Asante. Twanyenyekea mbele za Baba kwa sababu ya hizi baraka za kipekee mbele za uso wake Baba Mwenyezi Mungu. Niwaombe kwa ishara ya kukubali na kutii, mtakula mema ya nchi, maana neno la Bwana limesema ya kwamba katika mikakati zenu mlimtanguliza Mwenyezi Mungu, Mungu amewapa kibali, ya kwamba hili ndilo lilikuwa hoja lake Baba Mwenyezi Mungu akiwapa wanadamu wa kwanza katika dunia, ya kwamba Baba wetu amewakubali na amewaunganisha. Kuanzia leo ninatamka katika jina la Yesu, hakuna wa kutenganisha uamuzi ambao Baba ameutenganisha, ameupatanisha. Hakuna atakayesimama kinyume na mawazo yenu, kila ambacho Baba Mwenyezi Mungu amewapa kibali. Na tuombe. Wangu katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ninasema Baba wetu, ninakushukuru. Wazazi waliowalea Baba wetu, mikono zao zibarikiwe. Hata wale mandugu ambao wanaokaa pamoja nao kazini, Mwenyezi Mungu ukawabariki, ukawainue, ili wawe wa msaada katika maisha yao wapendwa. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Bwana. Maana kila pando ambalo umelipanda mchana wa leo, Baba wangu, litamea na tutashuhudia matunda yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Baba, maana umesikia. Asante Mwenyezi Mungu, maana umetenda. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Asante Baba. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Mungu akubariki ndugu Eliud. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana dada. Mungu akubariki dada Irene. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Basi mnaweza inuka. Tuwapigie makofi wapendwa hawa. Tuwashangilie wanaporudi kwenda kuketi. Jina la Bwana litukuzwe.
Tutaketi hapa na ni furaha kubwa kwa familia. Mi ni dadake Irene. Irene ndio first born kwetu. Mi ni second born, naitwa Sheila. Alafu nitapatia wadogo wa introduce pia.
Jambo. Kwa majina ni George Baraza. Kwa familia Baraza mi ni namba 1, 2, namba 3. Namba 3. Oh, so kuna mmoja leo hakuweza kufika. Alikuwa ameenda mahali shughuli kidogo. So mtamsamea. Sasa mi nashukuru watu wa kutoka Nyeri, karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Stanley Amai Baraza, na ningependa kukaribisha wageni wote waliohudhuria. Asanteni kwa kuja na ndio karibu nyumbani. Eliud, tumekupatia msichana wetu, mchunge. Roho safi. Asanteni.
Lavenda Silihani, Sister Irene, welcome home.
Marafiki, watu wa Maragoli kanisa, na wote waliokuja kwa sababu ya kusherehekea siku ya leo na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dina Omina Barasa. Mimi ni mamake Irene. Ninawakaribisha sana, mjisikie mkiwa huru. Karibuni sana sana. Tunawashukuru sana kwa siku ya leo kwa yale ambayo mmetutendea. Kijana yangu, Mungu wa amani akubariki sana. Unapoondoka hapa, Mungu afungue milango zako na akaweze kukurudishia maradufu. Niko na
Jambo watu wa mlima, hamjambo tena. Karibu sana nyumbani kwa kina Irene. Hapa ni Western Webuye, Bungoma County. Karibuni sana. Tumewafurahia na bado tunazidi kuwakaribisha. Hii siwe mwisho wenu nyinyi kuja. Bado mnasema udhoni wa uwanga haiishi, inaendelea. Kwa majina naitwa Mwavani Simon, ndugu ya Baraza.
marafiki zangu.
Kutoka Nyeri wote nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimefurahi kwa kufika kwenyu. Marafiki na majirani, hamjambo? Hamjambo tena.
Mimi nimefurahi kwa kufika kwenyu, na mzidi, wageni wetu wa mlima, mzidi kukuja. Isikuwe mara ya mwisho. Mzidi kuja, hata sisi tutajipanga tutakuja huko kwenyu. Kwa hayo machache, Mungu awasaidie.
Habari zenu? Mimi naitwa David Mwaura na mimi ndio babake Eliud, na nimekuja hapa sababu ya uhusiano yake na Irene, na tuko na furaha sana kwa vile mmepokea hapa. Asanteni sana. Ile kitu ningetaka tu kusema kitu kidogo tu ni maandiko iko kwa Proverbs 18:22 yenye inasema, "He who fights a wife fights a good thing." Hiyo sitaweza ku translate kwa Kimaragoli. Na hiyo kitu mzuri imepatikana hapa, ile Eliud amepata hapa, ndio imefanya tuje hapa. Ile tu ningeuliza, kitu mzuri mtu anaendaga anatunza. Sasa hiyo kitu mzuri amepata hapa, aendelee kuitunza mzuri. Na tukija hapa tuwe tunasikia mambo ya maendeleo na sio mambo ya kugombana.
Naitwa Robinson Karata na ningependa niwafahamishe wale ambao wametoka upande wa Nairobi, marafiki wa Irene na Eliud, na ningependa tuwatambue jinsi hiyo mara mbili ili tuweze kupata representative ambaye ataongea jambo moja la baraka. Ningependa wale ambao tumekuja marafiki wa Eliud tuweze kusimama pahali tuko.
Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ningependa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha dada yangu Irene kufika mahali ambapo amefika. Kwa hakika Irene, congratulations. Being a firstborn, umeonyesha kitu kizuri sana kwa wale ambao wako nyuma yako. Mungu akubariki.
Praise God. Praise God once more. My name is Jesse Wafubwa and congratulations.
Praise God. Praise God once more. My name is Jael Hechina. Congratulations to
Yesu Kristo. God is good and all the time. Mimi kwangu ni kumshukuru Mungu kitu ya kwanza kwa kutuwezesha kufika katika hiki kikao cha Webuye. Mimi sijawahi fika hapa na Teacher Irene na Eliud wamefanya tukaweza kufika hapa, na ninawaambia congratulations kwa hiyo kitu wamefuata. Hata mimi nimetoka hapo juzi na ninajua ile furaha wako nayo. Mungu awabariki na watoto wao na familia yao yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina ni Safania Mara. Eliud ni rafiki yangu, ndio maana tuko mahali hapa na tunashukuru kwa sababu ya hii safari ambao wameanza. Ni jambo la muhimu sana, si kawaida. Wengi wanafika mahali wanakufa moyo, lakini Eliud amejikaza, nasema kwamba Mungu ambariki.
Habari zenu? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cecilia Wangari wa Ndung'u, Eliud ni mwana wakwa. Asante sana. Haleluya. Watu wa Webuye, haleluya. Mmefurahi tumechukua msichana wenu? Kabisa. Kabisa. Mimi naitwa Zipporah Nduta, mama ya Eliud. Nimesimama hapa kwa ajili ya mama Eliud, ni jirani yangu huko nyumbani Nyeri, na tumefurahia sana sana. You know, hatujaona pahali tunaenda ati mnaanzia na breakfast, mnawekewa carpet kama president. Hey, hapa hata nyinyi sio wadogo, mnatuwekea carpet. Hey, mnatupenda sana. Hata nyinyi mkikuja kwetu, ukitaka kukanyaga carpet, kuja Nyeri pia, sawa? Hapo si mzuri? Tumefurahi sana sana. Eliud ni mtoto yangu, nampenda sana. Na huyu msichana amekuja kwetu, ako kwetu, tunakaa na yeye. Tunapenda Irene kama ile switi ya kamuti. Hivyo. Si mnaipenda sana, sasa hivi mnaikula hivi. Hivyo ndio tunapenda huyu dada.
Tunampenda kabisa. Si unaona vile huyu mama amerembeka kwa sababu ya huyu msichana. Aki Irene, may God bless you abundantly. We love you and we shall still continue to love you more.
Ukarimu wenu. Mmetukaribisha vizuri tulipoingia, vizuri sana, mbarikiwe sana. Na asante Pastor kwa baraka ambayo umetamka. Nami pia nawaombea baraka ya Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde, awe pamoja nanyi katika maisha yenu yote.
Pia asante, umetupea msichana. Huyu msichana ako kwa mikono mizuri, mbarikiwe sana Bwana Barasa, asante sana. Hii si mara yetu ya mwisho kukanyanga hapa, tutakuwa tunakanyanga, tutawaalika pia huko mlimani, sikie mambo ya wanta mko tutaenda mlimani. Watu wa.
Mwana I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious.
Siku ya leo watu wangu wa Webuye nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
God is good all the time.
God is good and that is his nature. Wow.
Kabla sijaongea, nimetembea na walimu hapa, na walimu niko na mkubwa wenyu hapa, KNUT Secretary Teso Branch, ameamua kunisindikiza leo. Ni rafiki yangu mkubwa na pia ni mkubwa kwangu zaidi zaidi. Kwa hivyo nitamkaribisha wasalimie kwanza ili niweze.
Wageni wetu wa heshima siku ya leo, Bwana Eliud, jamii ya Webuye, ya Baba Barasa, marafiki, viongozi wa kanisa na familia hii kwa jumla. Hamjambo. Tumetembea hapa kama marafiki wa Irene na pia sisi ni walimu. Tulianza safari yetu kule Baringo. Hawa ambao umewaona hapa, tumetembea safari mrefu na tunatoka sehemu mbalimbali.
Mimi naitwa Irene Chemobo. Nilikuwa nasoma Baringo Teachers College. Kwetu ni Baringo Kabarnet, lakini watu wa Western wakaninyakua. Nimeoleka huko Teso.
Good afternoon, all. My name is Judy Adika. I'm a teacher, a friend to Irene. I come from Kisumu, a place called Nyakach.
And we are here because of the friendship. Asanteni sana. I'm married in Homa Bay.
Good afternoon. I am Mebo Kialo, a teacher from Sabatia, Vihiga County. Good afternoon. I'm Nancy Adhiambo from Kisumu County, a place known as Awasi. I'm a teacher there. I'm also a friend to Irene. Thank you.
God is good and all the time. Mimi ni Mwalimu Jemima. Irene tulikuwa na yeye Baringo, natoka Kisumu County, a place called Awasi. Karibuni sana watu wa mlima. Asanteni sana kwa kutukaribisha watu wa
Webuye.
Webuye.
Asanteni sana, wacha tuchukue ruhusa hii kusema shemeji yetu. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni shemeji yetu. Huwa na tunatembea kule Nairobi, lakini tunaita Irene Town tu kidogo kidogo. Siku ingine tutakuja kule Rongai tuzungumze mengi. Asante.
Iwe tena, sina mengi ya kusema, mimi ni kusema tu hakuna jambo ambalo Mungu hawezi fanya. Asante.
Aya, na mashemeji pia nataka kusikia sauti za huku. Kwanza tungeshukuru sana kwa kutukaribisha katika boma hili. Hamungetukaribisha tungekuwa hapa. Kwa hivyo tunawashukuru sana, mbarikiwe sana. Pia sisi tunawashukuru kwa kutupatia msichana mrembo sana. Kwa sababu ya muda na hali ya anga hatutakawia. Mbele yetu tuko na chakula kizuri, chakula ambacho ni kitamu sana, kila mtu anakipenda. Kwa hivyo nani apende keki? Hakuna, si ndio? Lakini hiki chakula ni cha Eliud na Irene. Sisi tutawasindikiza.
I know you like me, I know you feel me. I know you want a life around me. I know you love me and I love you too, baby. I know you like me, I know you feel me. So let me put a ring on your finger.
Tujaanza kuonja chakula tujue ni kitamu au ni kibaya. Tunaomba tangu tulipoingia katika boma hili la mzee Baraza, tumekaribishwa, tumekula, tumekunywa. Baba, hakika we ni Mungu mwema. Tunakushukuru kwa dada yetu Irene na mpenzi wake Eliud. Mbele yao mfalme kuna chakula ambacho wamepata kukitayarisha kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata kuingia katika boma hili. Baba, tunapoenda kukitumia, kakibariki na ukitakase kwa jina la Yesu tumeomba. Tunapokata keki. Kwa hivyo tunaomba wimbo wa kukata keki, na watu wa mlima, nataka nione vigelegele, shangwe na nderemo, la sivyo msichana tabaki kwao. Sawa?
Hata kama tumepewa anaweza baki huko, si ndio? Kwa hivyo na haya, anza kata keki.
Kidogo tu ama huku.
Tingiza hapa kitu, tingiza. Tingiza. Tingiza tena. Tingiza kabisa. Usizuie kamera, usizuie kamera. Usizuie kamera tafadhali. Usizuie kamera tafadhali. Tunataka hawa waonekane, usizuie kamera.
Si ndio?
Kocha, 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 kocha. Kocha kwanza. Endelea.
Haya, tunataka tuone upendo wa Eliud na chakula chao cha kwanza. Ningeomba Eliud, kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na jicho la kuona Irene, ajaribu amlishe mpenzi wake. Tunataka tuone huo upendo kama utaendelea au utakomea hapa.
Irene na muna muna. Irene na muna muna. Ramba hiyo kitu. Bas. Haya, ni zamu ya Irene sasa.
Haya, tunataka kuona Malikia akimlisha mpenzi wake. Tuone kama upendo utaendelea au utakomea hapa.
Wazazi wa pande zote mbili, wazazi wao. Haya, Irene na Eliud wametayarisha chakula cha wazazi wao, kwa hivyo tunaomba wanapopeana chakula, wazazi pokeeni hicho chakula ambacho watoto wenu wamepata kuwatayarishia.
Simama uchukue. Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling. This love is personal, that's why I love you so badly.
Pia.
Ningependa kushukuru Eliud na msichana wangu Irene kwa hii hatua wamechukua katika maisha. Sio rahisi, hakika sio rahisi. Kwa hivyo ni kongole kwenyu, na mimi naomba Mwenyezi Mungu nimweke mbele ya Mola alinde hiyo maagano yenyu, mukae vizuri, mpate familia, mtupatie wajukuu, wajukuu wapate wengine, familia ipanuke. Kitu ya pili, ningependa kuwashukuru watu kutoka mlima. Mkifika huko salimia Gachagua, tunajua ni one term. Tunajua ni one term na tuko nyuma yenu, tutamsaidia kwa hiyo safari ya one term. Na washukuru kwa kuja kwa wingi kutembelea upande wa Western na kuwa watu watulivu. Kitu ya tatu, ningependa kuwashukuru wale wote walipanga ugeni huu kwa vile wameshika kwa mifuko yao wakitoa kitu huku na huku ili wageni waweze kukaa vizuri wakule. Hakika si kazi rahisi, kama hujajipanga kifedha inakuwa ni ngumu. Tunawashukuru sana na mali mlitoa, Mungu amzidishie. Nataka kuwashukuru watu wa Webuye na kanisa la Friends Church T Junction kwa kumshika msichana wetu mkono pamoja na hii familia. Nazidi kuambia tu pastor, kama uko hapa, mzee wa hapa huyu mshike wa pastor, unanisikia? Na kushika ushike mkono huyu mzee akuje kanisani, akuwe mtu mzuri. Kuanzia kesho nataka mumpatie kazi kanisani. Mama anafanya bidii sana kanisani, lakini mama anabaki nyuma, mzee anabaki nyuma. Kwa hivyo msiwache mzee nyuma. Mmenisikia? Mimi ni Mkatoliki, lakini napenda watu waende kanisa kama mimi. Ile inafuata ni kwamba nataka kuwashukuru majirani wote kwa kuunga hawa mkono katika kazi yao hii. Wale wako jikoni, nashukuru kwa kazi mmefanya, na ule mtu ameshughulika kwa njia yoyote, nataka kumshukuru na mzidi kushikana mikono hivyo kama majirani, tufanye kazi pamoja na tukae kwa undugu. La mwisho kabisa, ninataka kuambia pastor aombee chakula. Akishaombea chakula, Wageni wataenda kwa nyumba.
Ale abele omwana wo nayenyile omwana womundu nakenyile khubeya nakenyile khuyila abele owana ekhafu okhola bukhwe wayila chikhafu nalafu bakhuwelesya omukhana oyo yaba nomumenye mumilembe aba mwakholile bukhwe. Bana bamayi nga nekhwimila anano khuri khulenyanga chikhafu khulenyanga bukhwe. Bana bamayi efwe abasina ewewe hinakho hinakho uba
TYB.
Eno wasalati ungalini chana chilomo eno wasalati ungalini chana chilomo musani wase sobona wenyile omwana wange papa umbe ng'ombe nase khuwo mwana papa umbe ng'ombe nase khuwo mwana papa umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange musani wase umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange musani wase umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange sakwa umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange papa umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange papa umbe ng'ombe nase khuwo mwana wange yuno papa umbe ng'ombe nase khuwe omukhana yuno papa umbe ng'ombe nase khuwe omwana yuno papa umbe ng'ombe nase khuwe omukhana yuno sakwa umbe ng'ombe nase khuwe balebe bange sakwa umbe ng'ombe nase khuwe omwana yuno sakwa umbe ng'ombe nase khuwe omwana yuno papa umbe ng'ombe nase khuwe omwana yuno.
Solo mwana omukatumi nakhuli nende salati. Makhuwa ngako mwana wendibisi chingano njocho mbe ing'ombe nesekhuwa omwana mbe inyombe mwana omukhana bale bakula inyombe khana omukhasi bale beyakula inyombe olalola wamenya nomukhasi abangali bakula inyombe